Kumwambia kama mdogo wako, ama kuna kitu ambacho unahisi kuna mahali labda aliteleza au kuna mahali anafanya poa na unatamani sana kumwambia?
Nampenda sana Rich. Nampenda sana Rich Mavoko, nampenda na napenda awepo kwenye nafasi kila siku, na nimejaribu mara nyingi kukaa kutaka kuongea naye, lakini Rich amekuwa ni mtu wa kusafiri safiri sana pia na mtu wa ubize ubize, lakini na imani kabisa Allah atajalia nitapata naye muda wa kukaa naye na kuongea naye, pengine tunaweza tukapata kitu. Hata mimi mwenyewe natamani kufanya kazi na Rich pia. Kwa hiyo tunaweza tukapata kitu, kwa sababu Rich ni msanii mzuri, si kama msanii mbaya, ni msanii mzuri sana, anajua kuimba, anajua kucheza na ana nyota yake, yani ana ile nafasi yake, hata akitokea hivi watu wanajua huyu ni Rich Mavoko. Kwa hiyo hivyo, yani mimi natamani kuna nini, kwa sababu ile ni wanasema nini, ni mlolongo wangu, yani ni cheni yangu ile.
Chini ya
Kwa hiyo nilichokuwa ninachokifanya mimi na wale ndo wanafanya hivyo hivyo na ndo wapo hivyo. Kwa hiyo mimi natamani kufanya kazi na watu ambao wapo katika kwenye mlolongo wangu, yani wapo kwenye cheni yangu, na ndo akiwepo Rich Mavoko.
kwenye hayo matamanio yako, labda ukikutana nayo kuna la kumshauri au kumshawishi labda aingie kwenye record label yoyote, labda kwa sababu tuliona hata Konde Boy alisema anatamani kumsaidia Harmonize, lakini kuna record label ya mtu kama AliKiba au hata kurudi kule WCB alipokuwa, kuna matamani aingie kwenye record label yoyote kati ya hizo?
Unajua, mnaporuhusu mtu aingie kwenye record label sio kwa sababu unaona labda aingie tu. Pengine kama ataona kuna maslahi ya yeye kufanya kazi, mimi nitamruhusu aingie afanye. Nitamruhusu pia hata arudi WCB, nitamruhusu hata kama inawezekana yeye mwenyewe kama atakuwa na uwezo atafute nguvu, aanzishe nani record label yake mwenyewe binafsi. Pia inawezekana kwa mtu kama Rich ni mtu mkubwa. Yes.
Sawa. Kwenye mengi ambayo umeyafanya, ambayo umeshare na sisi, wewe ndio mtu ambaye ulitambulisha madancers na nini. Wewe ni mmoja wa watu ambao pia enzi hizo walitoboa masikio na kidogo ilizuaga gumzo, watu wakashangaa sana mitandaoni. Sasa hivi imekuwa ni kitu ambacho wengi wanafanya mpaka wanatoboa na pua. Unajutia kwenye hili swala la utoboaji na unatamani washauri labda wadogo zako kwenye haya mambo ya kutoboa toboa, hebu kidogo muangalie, kwa sababu
Mimi sijutii kutoboa tu, mimi najutia vitu vingi, kwa sababu kama ningekuwa nimeenda shule na elimu ya kutosha, ina maana ningeweza kufanya kazi nyingine kiacha na mziki. Watu wengi wanafikiria mtu akiwa kwenye mziki star mkubwa, superstar, ana enjoy kwenye maisha ya, lakini kuna wakati unakuwa unachoka yale maisha, una wakati unakuwa unajutia kwa sababu umri unaenda na bado unahitaji kutafuta pesa kupitia mziki, kupitia kazi ambayo Mungu amekupa ambayo ni mziki. Mimi nimepewa na Mungu kazi ya kufanya ni mziki, kwa sababu familia yangu imetoka na mziki. Kwa hiyo mimi saa nyingine nasema kwamba kwa sababu kutoboa nimetoboa mwaka 96. Wakati Tupac anakufa mwezi wa 9, mimi ndo nimetoboa masikio. Kwa hiyo kiukweli si kama najuta eti kwa mimi nimekuwa mwanamuziki najuta, hapana. Naendelea kutoboa, I mean, naendelea kuvaa heleni, naendelea kuweka rangi, ni kwa sababu kazi yangu ndio inaniruhusu nifanye hivyo. Hii ni kazi yangu. Lakini kama Mungu angenipa elimu ningekuwa naenda ofisini kama boss, hii isingeweza kutokea, hii isingekuwepo tena.
kwa unawashauri nini ambao sasa ndo wanaona kama ndo fashion sasa kutoboa?
Mtu mwingine anaweza akachora matatu mengi, anafuga marasta, sijui anaweka anatoboa, sijui ana mara yuko saluni, sijui anafanya nini, lakini ukimwambia anafanya nini, hana hata talent. Hata talent hana. Sasa una vile vitu vinakuja na hizi zile ni art. Kila hizo ni art. Kwa hiyo unafanya hizo vitu unawakilisha nini? Unafanya hip hop, unaimba, mwanasarakasi, unacheza mpira, unafanya nini? Lakini mtu mwingine anafanya hivyo ili watoto wa kike wakimuona na yeye aonekane kama msanii vile. Achukue hela ya wadada, wadada nao wanatoa hela, anakula hela we, anaendesha gari ya dada, anatoka hapo anahama tena sehemu nyingine. Wanakaa Instagram, wanapiga nini, wana snap, wanaweka Instagram, wana hivyo. Kwa hiyo ni hizo ni wao tu, ndio maisha yao. Wapo vijana wa hivyo, lakini sio kila mtu anaruhusiwa kutoboa, sio kila mtu anaruhusiwa kuweka rangi kichwa, sio kila mtu anaruhusiwa kufanya kama msanii anavyofanya. Kuna maisha baada ya hivyo vitu.
Sababu baadaye unazeeka huna talent, huna chochote kilichokuingizia hela, lakini una matatu ya mengi, babu mwenye matatu, babu mwenye katoboa mapua, babu anafanya Basi
Ukipima mafanikio yako na miaka yako iliyopo kwenye muziki unaona vinaendana?
hapana, viendani, lakini si haba.
Nashukuru.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu katika maisha inabidi ushukuru unachokipata. Ukiona mwenzako anafanikiwa, muombee Mwenyezi Mungu azidi kufanikiwa zaidi, kwa sababu Mungu naye anakuangalia, anaona we ni mtu wa aina gani. Ukiwa unamwombea mazuri mwenzio ambaye anafanikiwa, we hata kama kipato chako kidogo, basi Mungu atakuongeza hata fungu moja juu, utazidi kuendelea. Yes.
Una watoto zaidi ya 6 kama sio 7 kama sikosei.
Yeah.
Ila watu wengi hawaoni watoto wako yani kwenye mtandao, labda wana account za Insta. Unakuwa ni baba wa namna gani kwenye malezi?
Mimi ni baba ambaye kiukweli sihitaji watoto wangu wakifika miaka kadhaa wao, lakini wawe katika mitandao, lakini kuna vitu nitawaelekeza. Si kama nitakataa watoto wangu wasiwe kwenye mitandao, wawe kwenye mitandao, lakini wakiwa kwenye miaka, kuna miaka naitaka. Sio tu mtoto kijana mdogo yupo kwenye mitandao, huyu kaonyesha kipaji hivi, huyu sijui kaonyesha anajifanya na nguvu. No, mimi sitaki hivyo vitu. Wasome. Mimi nasomesha watoto wanaenda shule, wasome, wamalize kusoma. Mungu akijali inshallah, kama tupo hai pamoja, naweza nikawasaidia kuwasogeza kutokana na lile jina langu na nguvu yangu kwenye nchi yangu. Nitawasogeza wafike sehemu huko sasa wakinani, lakini nitakuwa tayari nishawapa elimu ya kutosha kwamba mitandao ni nini, kwa sababu tunapata shule. Unapoona shule ni nini? Shule sio mpaka uende darasani. Shule unapomwona mtu anaharibikiwa na kitu, mtu wako karibu anaharibikiwa na kitu, basi ile ni shule. Ni shule. Huyu kapata tatizo hili kwa ajili gani? Huyu kapata tatizo hili kwa ajili hakunywa maji sana, basi wewe kunywa maji sana. Huyu mtoto amekuwa hivi. Kwa nini amekuwa hivi? Amekuwa hivi kwa sababu baba yake au mama yake anamlea hivi. Kwa hiyo wewe lea mtoto wako vizuri ili mtoto wako asije kuwa vibaya baadaye. Yes.
Mtoto kwa mwisho wa 7 na miaka mingapi?
Mtoto wangu ana miaka, ana miezi. Ana miezi Maradona.
Na bado una mpango tena kuendelea kuongeza?
Sasa nina nguvu, mimi nina nguvu ya kutosha bro. Nguvu nilizokuwa nazo sihitaji mundende.
Na wote wana mama zao tofauti tofauti au mama mmoja?
Mama tofauti.
Kila mmoja.
Wote.
Kwa umezaa na wanawake 7.
Unaweza ukazaa na mwanamke mmoja lakini watoto wote wakawa na matatizo, tatizo lao ni hili moja. Wakabase kwa baba, wakabase kwa mama. Alafu wewe cha moto utakiona.
Latifu hao 7 wote wakabesi kwa baba.
Hapana, sio kweli. Wote lazima watakuwa na tofauti tofauti. Kila mmoja anakuwa na akili yake, kila mmoja anakuwa na koo mbili tofauti.